Kuna wakati tunahitaji kushughulika. Tunaposhughulika na vitu vyetu, lakini ili tuwe salama, kuna vitu tunapaswa tuende mpaka kwenye machimbuko ili kumalizana navyo. Sasa to cut the story short ni kwamba tukiwa katika hali hiyo ya kushangaa, chuoni walijiunga wanafunzi wapya. Kati ya wanafunzi wapya alijiunga mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa na ufahamu wa haya mambo. Kwa hiyo tulipojadiliana naye akasema hii ni swala la, yeye aliita deliverance, wengine kama wanavyoita deliverance. Huyu anahitaji deliverance. Deliverance tena, huyu si ameokoka, si ananena. Hawana, hatuna kwa namna ya kibinadamu hatukuwa na ushahidi wowote kwamba ana dhambi. Yaani anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini akatuambia isiwape shida, hata kama yeye yuko sawa, bado kuna vitu ambavyo vina uhalali kutokana na chimbuko. Ndio hiyo tunaita misingi. Misingi unayoingia nayo kwenye ndoa, jinsi ya kuishughulikia. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kueleza namna ambavyo swala la misingi linatokea. Kwa hiyo unakuta huo uasi sasa unaruhusu vitu kadhaa ambavyo vinapenya, ambavyo vinaenda kwenye uzao kizazi mpaka cha 4. Una uwezo wa kwenda mpaka kizazi cha 4 kulingana na Kutoka.